Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Wapenzi Waislamu wa chaneli yetu ya Ustadh Shafi Online TV, karibuni tena leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali kwa manufaa ya Uislamu na Waislamu katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu akhira. Kama ilivyo kawaida katika channel yetu hii huwa tunajibu hoja za watu ambao wao wamejithaminisha na wamejiweka tayari kuhakikisha kwamba Uislamu hautosogea hatua yoyote. Wakiwemo katika watu hao ni wale ambao wanatoa hoja za kudhoofisha Uislamu, wanatoa hoja za kufanya Uislamu usisimame na kufanya kwamba kitabu cha Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad sio chochote. Nasi tunawaambia tuko vizuri na tutajibu hoja na tunazungumza kwa kifua kipana. Hakuna hoja yoyote inayoshindikana katika Uislamu, wala hakuna hoja yoyote inayoshindikana katika Qur'ani. Na tunasema kwa kifua kipana, Uislamu ndiyo dini sahihi na Uislamu ndiyo dini ya haki. Yoyote mwenye hoja tunamkaribisha hapa. Lakini leo naye ndugu yangu anaitwa Ibrahim Bakozi, ni rafiki yangu, swahiba wangu mkubwa sana katika historia yangu katika kipindi cha dawa. Basi bwana huyu nilianza pamoja naye katika dawa, mpaka leo bado tunaendelea na dawa, ingawa kuna harakati 2, 3, 4, matatizo 6, 7, lakini kazi ya Uislamu haitosimama. Na kazi haitosimama ikiwa sapota yako itapatikana. Sisi kusema tunaweza, kujibu hoja tunaweza, kwenda vijijini tunaweza, lakini hatuwezi kuchukua Qur'ani tukaifunga matairi tukasema ihubiri. Ni wewe sapota yako kwetu sisi inatufanya tukatangaze dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo katika kupitapita tumekutana na bwana mmoja anaitwa Simba Ulanga. Simba Ulanga ana hoja nyingi sana ambazo amejaribu kuzitoa katika Uislamu wetu, amejaribu kuzitoa katika Qur'ani. Lakini moja katika hoja hizo alisema Nabii Isa katika Qur'ani sio Yesu aliyomo katika Biblia. Hii tutadili nalo, lakini kwanza nimkaribishe ndugu yangu aseme mawili matatu, asalimie, kisha tuteremke katika hoja. Karibu ndugu yangu Ibrahim Bakozi.
Asante. Asante sana inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Ndugu zangu katika imani, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu leo kupata fursa ya kuzungumza nanyi katika channel yetu hii ya Ustaz Shafi Online TV, channel ambayo imejikita kwa malengo ya kupeleka Uislamu mbele, kutangaza Uislamu kwa mambo mbalimbali yanayotokea katika jamii yetu ya Kiislamu, ili mradi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kwenda mbele. Na siku ya leo kama ambavyo umemsikia ndugu yangu Al-Akhi Ustaz Shafi, tunataka kujikita juu ya kuangalia hoja ambazo zimetolewa na mchungaji Simba Ulanga. Mchungaji Simba Ulanga ni mtu ambaye tunamfahamu kwa muda wa miaka mingi na tumewahi kufanya naye mahubiri kwa maana ya mijadala sehemu mbalimbali, na akashindwa mijadala mingi sana kwa sababu hoja zake ni hoja ambazo zinakuwa za kukurupuka, hoja ambazo hazina utafiti, kama ambavyo utakwenda kuona hivi punde. Tutapitia baadhi ya hoja ambazo amezitoa. Nikuombe channel hii unatakiwa usubscribe, ulike, ucomment, utoe ushauri, lakini pia uwasambazie na wengine ili waweze kujiunga katika channel hii, ili mradi faida ambazo wewe unazipata basi na wengine waweze kuzipata. Kama ambavyo unafahamu, ujumbe wa Mwenyezi Mungu ukisikilizwa na mtu na wewe ukawa ndio sababu ya mtu kuusikiliza, basi ukumbuke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na hazina yako na wewe. Lakini vile vile kama alivyosema ndugu yangu Ustaz Shafi Shomari Pango, kusaidia harakati hizi ni wajibu wako pia, ili mradi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kutangazwa. Inshallah nikuombe utege masikio yako. Hivi sasa tutaanza kuingia katika mada ambazo tutakwenda kuzijadili hivi sasa. Karibu sana katika kufuatilia mjadala huu wa leo.
Asante. Lakini Sheikh Ibrahim Bakozi Simba Ulanga mimi namkumbuka, kuna miaka fulani tulienda kufanya naye muhadhara sehemu moja inaitwa Sumbawanga.
Sumbawanga ni kweli.
Tukashuka sehemu moja inaitwa Rukwa bondeni kule, wanaita sijui wapi kule ziwani.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati tunafanya mjadala, kuna mtu alitoka katika meza yake akaja kusilimu.
Kabisa kabisa.
Kama unakukumbuka kile kitendo.
Nakumbuka vizuri sana sana.
Ya pale pale alipokaa naye yule bwana alikaa nyuma, alipoelewa hoja akasimama yule bwana akaja kwetu kusilimu.
Kabisa kabisa. Nakumbuka vizuri na alileta tafarani kubwa.
Sasa Simba Ulanga hamjui yule mtu.
Naam. Kabisa kabisa.
Akaanza kusema mtu huyo amempanga huyo, wametoka naye Dar es Salaam waje kusilimu hapa.
Ni kabisa nakumbuka.
Mtu mmoja pembeni, bwana wewe, tunamjua huyo anakaa pale.
Watu wote wa pale wakampinga.
Tena ni Mkristo, kama unakumbuka hivyo.
Kabisa nakumbuka vizuri sana, miaka mingi lakini nakumbuka vizuri sana.
Asante sana. Miaka mingi sana. Hii kazi sisi tumeanza zamani sana.
Nakumbuka vizuri.
Na misukosuko mingi sana imetupata mpaka leo katika hali tuliyokuwa nayo. Ibrahim Bakozi Simba Ulanga ana hoja katika Qur'ani, ana hoja katika Uislamu, lakini ametaja mambo manne kwanza kutahadharisha kanisa. Anasema analitahadharisha kanisa lisiamini kwanza Yesu ni Isa, moja katika jambo hilo.
Mambo manne. Kabisa.
Lakini jambo jingine kubwa kabisa ambalo alilolisema baya zaidi ambalo nataka tuliseme kabla tujaingia katika mada, aliwaambia Wakristo wasihadaike na vyakula vile vilivyoandikwa halali, kwamba wasitumie hivyo vyakula vilivyoandikwa halali.
Halali.
Hii maana yake nini?
Ndio. Kwanza nianze kusema mzee Simba Ulanga kwa kweli anasikitisha sana. Hata hayo mambo manne ambayo ameyataja, anasema na analitahadharisha kanisa kwamba Mungu wa Waislamu anayeabudiwa na Waislamu sio anaabudiwa na Wakristo.
Sio
Inawezekana hayo ni mambo ya mjadala, tutakuja kuyaona siku nyingine. Je, ni kweli Mungu anayeabudiwa na Waislamu na anayeabudiwa na Wakristo? Kuna tofauti ya kuabudiwa na kuna tofauti ya kuwaumba. Kwamba je, Mungu aliyewaumba Waislamu ndiye aliyewaumba Wakristo? Au je, Mungu anayeabudiwa na Wakristo ndiye anayeabudiwa na Waislamu?
Yaani hapo kuna Kiswahili kigumu.
Kuna Kiswahili kigumu hapa. Sasa hivi ni inawezekana, aliwezekana
Kuna moja linawezekana, lakini moja haliwezekani. Kwa sababu sisi wote tumeumbwa na Mungu, japokuwa tunatofautiana, ila ibada
mmoja tu au inawezekana mtu anaabudu asiye Mungu wa kweli.
asiye Mungu wa kweli.
Sasa hiyo ni mjadala mwingine ambao siku akiuchokoza vizuri na akifanya mada tutakuja kuzungumza siku nyingine.
Ndio. Asante, ndio bwana.
Lakini pia akaja na hoja ile ya Ismaili na Isa na Ishaka kwamba je, nani ambaye amekusudiwa kutolewa sadaka?
Na Isiaka.
Na huu pia ni mjadala mpana ambao tunasubiri midhali ya kuongea na sisi tutauacha.
Mpana tunamsubiri. Na sisi ndio bwana.
Lakini kuna jambo, nukta moja ni ya msingi sana, hii kidogo sio vyema kuiacha kwa sababu nukta hii kwanza inaharibu amani, lakini nukta hii inatengeneza ubaya usiokuwa na sababu na chuki isiyokuwa na sababu.
Chuki na sababu.
Anasema kwamba anawapa tahadhari kanisa, chakula chochote ambacho kimeandikwa halali, sawa, Wakristo hawatakiwi kukila chakula hicho kilichoandikwa halali.
Halali.
Lakini kitu kimoja cha msingi, hajatoa sababu pia. Sababu gani Wakristo wasile chakula kilichoandikwa halali? Kwa nini nasema hivi?
Halali ndio.
Mchungaji Simba Ulanga anaonekana aidha haijui Biblia, aidha anafanya makusudi, aidha ana chuki tu ambazo zimemkaa kwenye moyo wake na Uislamu, kwa anajikuta anakuwa mropokaji, kwa sababu Ukristo haumziwii Mkristo kula kitu chochote.
Na Uislamu. Mropokaji.
Yaani kibibilia Mkristo anaruhusiwa kula chochote na ni makosa kibibilia hata kuuliza.
Yani Uislamu unampangia Muislamu chakula gani anatakiwa ale na ili ale kinatakiwa kifanywe nini, lakini Mkristo hakuna andiko katika Biblia linalompa masharti kile chakula cha kukila kiweje, si ndio hivyo manake?
Kabisa. Kiwe vipi? Naam. Kabisa. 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 Yaani sana sana ni kwamba kwenye Ukristo, Mkristo ni kosa hata kuuliza kwamba jamani chakula hichi kakitengeneza nani? Yaani kwenye Ukristo ni kosa.
Ni kosa.
Lakini vile vile anatakiwa aelewe mchungaji Simba Ulanga na Wakristo wote duniani waelewe, chakula chochote chenye nembo ya halali malengo yake sio kwa ajili ya Mkristo. Yaani maana yake, kwa mfano hapa juzi kati mimi nimetoka Malawi, Sheikh Shafi.
Ndio.
Malawi ni nchi yenye Wakristo wengi pia, lakini pia utaratibu wao wa kimaisha na kadhalika. Supermarket zote zote, hakuna supermarket hata moja ambayo inauza vyakula mle kule Malawi na nchi zingine mbalimbali. Ukienda supermarket unakuta kuna sehemu kuna chakula kabisa cha kupikwa ambao unanunua kwa kupimwa kwenye mzani, cha kupikwa ambacho kinanunuliwa kinapimwa kwenye mzani, alafu kisha wanabandika zile bei, unapeleka kwenye kompyuta, Unagusisha pale, inatoa bei zako, unalipa, unaenda moja kwa moja, unafunua chakula, unakula.
Cha kupikwa. Mzani. Mm.
Sehemu zote hizo hawauzi chakula, hata kwenye nchi za Kikristo lazima unakuta kwamba kuna certificate ya halali.
Mm. Mm. Ya halali.
Kwa maana gani? Kwa sababu kwa Mkristo yeye hana sharti la aina yoyote, ila Muislamu ana sharti.
Mm.
Kwa hiyo hii ni kutaka kumwambia mteja kama Muislamu kwamba usiwe na mashaka na chakula chetu, kwamba hata wewe una haki ya kufanya nini?
Kwani halali ni nini?
Ya kula.
Neno halali ni nini?
Yani unajua hapo ndio kuna matatizo.
Mm.
Neno halali maana yake ni kwamba jambo hili halina matatizo ya aina yoyote, ndio maana ni halali.
Yoyote ndio maana halali.
Sasa na hapa analengwa zaidi kwa Muislamu kwamba zile taratibu zako wewe Muislamu kwenye hichi chakula zimefatwa, yani usiwe na wasiwasi wa aina yoyote.
Mm. Wasi. Mm. Na hii inatokana kwa sababu wenzetu wa Kristo hawana masharti katika chakula.
Hawana masharti, na ndivyo Biblia inavyowataka.
Ila wewe ukienda sehemu kununua nyama utauliza kachinja nani?
Nani? Lakini Mkristo, labda haya maneno Ustaz Shafi, watu wengi wanaweza kadhani sisi tunasema tu kwamba Wakristo hawana sharti.
Oho. Mm. Mm.
Yaani Mkristo hata akikuta mzoga umewekwa hapo, kwa mujibu wa Mkristo hatakiwi kuuliza, ni kuchukua na kula.
Mm. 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 Uliza uliza
Kwa nini? Kwa sababu Ukristo umetengenezwa chini ya msingi wa Paulo.
wa Paulo.
Yaani Paulo ndio mwenye Ukristo wake haswa. Sasa hebu tumwangalie huyu Paulo anasema nini katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 25.
Mm. Mm.
Hebu msikilize Paulo jinsi anavyosema.
Mm. Anasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza.
Unasikia? Kila kitu kiuzwacho sokoni. Simba Ulanga sikiliza, na Wakristo wengine pia wasikilize.
Mm.
Kila kitu kinachouzwa sokoni, Paulo anasema kuleni bila kuuliza uliza.
Mm. Bila.
Swali Simba Ulanga tunakuuliza, umepata mamlaka gani ya kuwaambia Wakristo wasile chakula chenye nembo ya halali ikiwa Paulo ambaye ndiyo kiongozi wako, ndiyo mtume wako, anasema kitu chochote kinachouzwa sokoni wewe unatakiwa ule na wala usiulize ulize.
Mm. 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 Bila usiulize ulize.
Wewe unauliza, mamlaka ya kuuliza.
Uliza kujua nani kachinja kutokana na utaratibu tuliokuwa nao.
Tuna utaratibu wetu ambao tumewekewa kwenye imani yetu
Lakini Ukristo hauna utaratibu.
kabisa kabisa.
Utaratibu wa Ukristo, chochote unachokuta sokoni usiulize ulize.
We kula tu, labda uwe wewe una tatizo la kiafya kwamba ni kila hichi chakula kinaniletea matatizo fulani, lakini kama hakuna tatizo la kiafya kwa mujibu wa Biblia, wewe unatakiwa ule tu.
La kiafya. Mm. Fulani. We kula. Kwa hiyo kwao halali na haramu haina maana.
Hamna halali na haramu kwenye chakula.
Sasa Simba Lwanga unapata wapi kuambia watu chakula kilichoandikwa halali? Kwa hiyo wale chakula kilichoandikwa haramu, sio?
Chuki tu shekhe. Huyu mzee ni chuki tu, chuki tu, hana hoja yote ya msingi, bali amejawa na chuki dhidi ya Uislamu.
Chuki, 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 vibaya sana. Mm. Asante. Simba Ulanga kasome 10:25 wa Korinto wa kwanza, alafu waambie Wakristo Paulo anasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza.
Naam,
Usitengenezee watu chuki, usitengenezee watu fitna, usiharibu amani. Watu wanaishi kwa kushirikiana, watu wanaishi vizuri, hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Wakristo wanapanga kwa Waislamu, Waislamu wanawapanga kwa Wakristo, na ili swala la chakula limetazamwa kwa mujibu wa sheria zote mbili, kwa sababu Waislamu wana masharti katika vyakula vyao, Wakristo hawana masharti katika vyakula vyao.
sadaka kabisa kabisa.
Kwa hiyo hawa wasiokuwa na masharti wanaweza kula chakula cha ambaye yule mwenye masharti.
Na tumezoea katika nchi yetu Shafi, Wakristo wamekuwa tuna tabia, inaweza kafika hata kwenye sikukuu zao zile, labda Krismasi na nini, kwa sababu tunaishi kijamii.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Mtu anatoka na mnyama wake, labda kuku au nani, anakwambia bwana, rafiki yangu wewe, kwa sababu wewe huli chakula fulani, hebu chinja wewe ili ujihakikishie kwamba chakula unachokula wewe bwana ni salama.
Mm, mm. Mm. Mm.
Kijamii mtu anaona hii, anasema bwana, nimekuletea chakula hichi kula.
Mm. Yani haya, unajua mapenzi makubwa sana haya.
Ni mapenzi makubwa
Yaani unatengeneza amani na mapenzi makubwa.
kabisa, na ndivyo tunavyoishi.
Yaani mimi najua ninapofanya jambo mimi, we Bakozi huwezi kula.
Sawa,
Sasa nalitoa lile jambo na kwambia chinja wewe ili na wewe nyumbani kwangu uje kula.
wewe upate kula, kwa sababu tunaishi kijamii.
Asante sana.
Kwa hiyo huyu bwana ni mtu mwenye matatizo.
Mwenye
Kwanza ninashangaa sana kusikia ni mchungaji. Sawa, ni mtu kwa sababu namfahamu, sijui uchungaji wenyewe kaupata jipataje, lakini unajua Ukristo ni jambo jepesi tu.
Kupata uchungaji.
Unaweza ukaamua wewe mwenyewe ukajipa uchungaji, unaweza ukajipa unabii, unaweza ukajipa chochote, hata ukiamua hata Mungu.
Mm. Mm.
Tumeona yule Zumaridi wa kule nani, mara ajiita Mungu, mara yani unavyoamua tu kwenye Ukristo.
Majita Mungu.
Kwa hiyo hilo kwao sio shida sana.
Mm.
Lakini hoja ya msingi, mchungaji Simba Ulanga hoja yake katika jambo hilo haina mashiko yote wala haina msingi wote, ni hoja ya kipuuzi, tuna ni hoja ya kupuuzwa na kila mtu mwenye akili timamu.
Kwa sababu jamii tunayoishi ni kuaminiana, tunaishi kwa amani, Waislamu na Wakristo tunapangishana kwenye majumba.
So dakta,
Usiende kutengeneza jambo ambalo litakuja kutugawa katika majumba yetu.
na wakati halina maana yoyote.
Halina maana, tulinganiane tu katika dini. Na kutamani uje huku, unanitamani tuende kule, lakini kihekima, kibusara, tusitukanane, tusivunje amani.
Asante, asante, ndivyo ilivyo.
Jambo la pili anasema Yesu sio Isa.
Sasa hapa kuna hoja kadhaa ambazo amezitumia, lakini haya nimeshangaa sana.
Ndiyo.
Simba Ulanga katika tasnia ya mahubiri ana miaka mingi, ni zaidi ya miaka karibuni 30 hivi yuko kwenye mahubiri.
Ndiyo. Inapita tasnia ya mahubiri.
Sasa lakini hoja ambazo amezitumia, tutabidi tufanye kitu kimoja katika mjadala wa leo, kwa sababu unajua tunaweza tukazungumza tu watu wakaamini kwamba tunazungumza, lakini itabidi wewe unaziweka, director wetu awe anaweka na zile klipu zake ili watu waone kwamba tunachokizungumza ndicho alichokizungumza.
Ndiyo. Zake.
Kwa hiyo tunapokuwa tunamjibu, tunajibu kile alichokizungumza.
Zoom.
Katika naam.
Hoja ya kwanza nasema hivi, kutofautisha baina ya Yesu na Isa, kwanza namna ya utabiri aliyotabiriwa Yesu. Utabiri aliotabiriwa Yesu unaonekana, akasoma Mathayo 1:18.
Sawa.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Sawa.
Mariamu, ngoja naomba nisome ili watu wajue tunachoki 1:18 mpaka 23, kitabu cha Mathayo 1:18 mpaka 23.
Sawa. 1:18 mpaka 23. Naam. Sawa. Yaani wasikilizaji wajue kwamba hii ni hoja ya Isa na Yesu ni wawili tofauti.
Wili tofauti.
Yaani madai yake kwamba Wakristo wasiamini kwamba Isa ndiye Yesu.
Yesu
Yaani Isa na Yesu ni wawili tofauti.
tofauti.
Huo ndio msingi wa hoja yake.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Alienda mpaka 23. Kuna kitu
Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Naam.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Naam. Pamoja nasi. Naam.
Anasema utabiri wa Yesu ulianza katika vitabu vilivyopita.
Naam.
Anaonekana Yesu ametabiriwa kwa mujibu wa Biblia, lakini Isa kwa mujibu wa Qur'ani haonekani kama ametabiriwa.
Ndio. Kwanza ni mweke sawa Bwana Simba Ulanga.
Ndiyo.
Kweli katika maelezo yake amesema Yesu ametabiriwa zaidi ya mara 40 katika Biblia.
Ndiyo. Ndiyo.
Na akasema kama Isa na Yesu ni mmoja, mbona akiangalia kwenye Qur'ani Isa hajatabiriwa ndani ya Qur'ani?
Ndiyo. Ndiyo.
Inaonekana Simba Ulanga kwanza hajui maana ya utabiri. Hata hilo andiko moja, Mathayo 1:18 sio utabiri. Mathayo 1:18 sio utabiri. Andiko la Mathayo 1:18 kwa mujibu wa Biblia, Mathayo ni mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu
Na ule kuna kitu umenikumbusha. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
kulikuwa hivi.
Si utabiri huo.
Sawa. Kwa hilo andiko la Mathayo 1:18 alilolitoa kwanza sio utabiri. Ila Mathayo ameenda akakoti katika maelezo yake chini akakoti, anasema kama alivyotabiriwa. Kwa hiyo Mathayo anarudisha nyuma kama alivyotabiriwa.
Tabiriwa.
Kwa hiyo kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka unakuja kitabu cha Ufunuo, mpaka unakuja kitabu cha Malaki, mpaka unakuja vitabu vya Paulo, hivi vyote sio utabiri. Utabiri unaanza kupatikana kabla ya kuja kwa Yesu. Bi maana utabiri unatakiwa uukute kwa kina Isaya, utabiri unatakiwa uukute kwa Musa, utabiri unatakiwa uukute kwa manabii waliopita nyuma. Ila ukianzia kwa Yesu mwenyewe kuja mbele haiwezi kuwa utabiri. Sasa swali la kujiuliza, kati unatabiri nini?
Yaani unatabiri nini wakati mwenyewe yupo?
Kwa sababu kutabiri, unatabiri kitu ambacho kinatarajiwa kutokea. Sasa akitaka Muhammadi, yani Qur'ani izungumze utabiri wa kutabiriwa Yesu, Qur'ani imekuja baada ya Yesu kuwa ameondoka.
Sasa Qur'ani inamtabiri vipi Yesu wakati Qur'ani imekuja baada ya Yesu? Qur'ani chochote itakachokieleza ni matukio yaliyotokea nyuma, hayawezi kuwa utabiri. Qur'ani imeelezea matukio yaliyotokea kwa Yesu, haielezei utabiri wa Yesu. Ingekuwa Yesu na Muhammad ameanza kuja Yesu. Sasa ameanza kuja Yesu, ameanza kuja Muhammad. Sasa hapo ungeweka hoja ya msingi. Vipi kama Muhammad na anamzungumzia Yesu, mbona ameanza kuja yeye lakini hakumtabiri? Maki huwezi kuzungumzia utabiri kwa sababu hoja ya msingi ya utabiri inakufa hapo kwanza. Anataka Qur'ani
Yani anachokitaka Simba Ulanga kwamba Qur'ani au Isa aonekane katabiriwa kwenye Qur'ani. Sasa atatabiriwa vipi? Kwa sababu kutabiri ni kitu kijacho.
Anatabiri vipi
Isa na Muhammad, Isa katangulia kabla ya Muhammad.
kabla ya nani?
Sasa unataka Muhammad aonyeshe utabiri wa nani? Hiyo haiwezekani.
Anamtabiri vipi? Sasa hii sio hoja kwanza.
Anamtabiri vipi? Sema angesema Yesu amtabiri Muhammad.
Very nice. Yaani ingekuwa hoja sasa kwamba je, kuna pahala popote Yesu alimtabiri Muhammadi?
Muhammad
Hiyo ingekuwa ni hoja ya msingi.
Yaani Muhammad amtabiri mtu kashaondoka.
Usienda wazimu. Alafu anasema kama Muhammad hakumtabiri, yani kama Qur'ani haikumtabiri Yesu, maana yake Isa na Yesu ni wawili tofauti.
Yesu tofauti.
Yaani hiyo ni hoja kweli?
Asio.
Kwa hiyo hii ni hoja ya kitoto ambayo Simba Ulanga ameileta.
Na inaonyesha hana maarifa hata punje.
Unajua iko hivi, nimekwambia ukweli kwamba Simba Ulanga namheshimu kwanza kwa vitu viwili.
Yaani hajui kile anachokisema.
Jambo la kwanza kwa utu uzima.
Kwa utu uzima wake.
Ni mtu mzima, mkubwa sana kwetu. Kwetu sisi kabisa, yeye ni kama baba kwetu kwa maana ya umri wake, anatuzaa kwa umri wake.
Si tuko watoto wanahubiri. Ndiyo.
Kwa hiyo tunamheshimu kwanza kwa hilo, lakini kwenye uhalisia wa maarifa, Simba Ulanga ni mtu mwenye maarifa madogo sana. Yaani elimu yake ni ndogo, maarifa yake ni madogo sana, alafu anasukumwa na jazba kwenye kuhubiri kwake bila kusukumwa na uhalisia wa mambo yalivyo.
Uhalisia
Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba Isa na Yesu ni wawili tofauti kwa sababu Qur'ani haijamtabiri Yesu, hiyo hoja inakuwa ni hoja ambayo ni mfu, ni hoja iliyokufa kabisa
ya utabiri. Hata mtoto hawezi kusema vitu kama hivyo.
kabisa, yani haiwezekani
Na sisi tunavyomwangalia Simba Ulanga hapa, tunavyomchambua, yani tunasikitika, lakini hatuna jinsi kwa sababu ya umri wake ulivyo na tunaona maarifa yake yalivyokuwa madogo.
kabisa kabisa kabisa.
Yani tunasikitika, lakini ndio tunamfundisha
Lazima afundishwe.
kwamba utabiri kwa kitendo kwamba Isa hajatabiriwa kwenye Qur'ani na Yesu katabiriwa, ukafananisha vitu hivi, maarifa yako madogo, kwa sababu utabiri ni kutabiri jambo linalokuja baadaye.
Naam, sio hoja kabisa. Kwa hiyo hoja ya utabiri hiyo ni hoja ambayo imekufa, na hiyo haiwezi kuwafanya Isa na Yesu wakawa wawili tofauti.
Imekufa hapo kuwa uli tofauti.
Labda cha msingi tuziangalie tu hoja zake zingine, lakini kwa nini swala la utabiri, Qur'ani haiwezi kumtabiri sio yeye tu. Qur'ani haiwezi kumtabiri Musa, sio Yesu peke yake. Qur'ani haiwezi kumtabiri Ibrahimu. Qur'ani haiwezi kuwatabiri manabii wote waliotangulia, kwa sababu hao walikuja.
Ndiyo.
Mtume Muhammad yeye ndio mtume wa mwisho. Hoja iwe Muhammad je, alitabiriwa na manabii wengine?
Hiyo ndo hoja ya msingi.
Hiyo ndio hoja ya msingi. Lakini haiwezi kuwa hoja kwamba je, Qur'ani ilimtabiri Yesu? Kwa hiyo Simba Ulanga anataka Qur'ani imtabiri Yesu.
Hiyo. Basi afanye hivyo, Muhammad awe kwanza, Yesu ndo awe mbele, ili Muhammad aseme atakuja, si ndio hivyo bwana?
Mwe hapo hoja hiyo je? Kwa hiyo hoja ni hoja ya kitoto.
Kwa mfano Yesu katika Qur'ani anavyotaka, Yesu katika Qur'ani alisema katika 3:49, wa rasula ila bani asiri, kwa 61:6, mimi nimekujieni na hoja zilizo wazi, atakuja mtume badala yangu, ismuhu Ahmad.
Naam. Naam. Wazi. Sawa. Ahmad.
Unamwona Yesu sasa, Isa, huo ndio utabiri, anayekuja mbele ni Muhammad.
Huo ndio utabiri sasa. Lakini anamtabiri nani? Ambaye ni Muhammad. Sio Muhammad amtabiri nani?
Yesu.
Hivi vitu havipo.
Usitake kutoa katika Qur'ani upate utabiri wa kutabiriwa Yesu wakati alishapita.
Ndio maana tumemwambia hata Mathayo aliposema Mathayo 1:18 mpaka 23, ule sio utabiri.
Utabiri sio utabiri.
Sawa? Yale ni maelezo ya Mathayo, anazungumzia kitu ambacho tayari kilishatokea. Ndio maana aya ikasema Mathayo ni mwanafunzi wa Yesu.
Mathayo ni nani?
Na ndio maana katika maelezo yake juu pale Sheikh Shafi akaanza kusema kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa, noti kutakuwa, kulikuwa hivi.
Ndio.
Maana yake anazungumzia vitu ambavyo ni past, vitu ambavyo tayari vimeshatokea, kulikuwa hivi. Kwa hiyo huwezi kusema sasa ule ni utabiri, bali chini kule akasema kama alivyotabiriwa.
Asante sana.
Kwa hiyo anawarudisha watu huko nyuma kwenye vitabu vya nyuma huko kule alikotabiriwa, lakini pale kwake yeye hatabiri.
Nyuma.
Bali yeye anaeleza sasa mambo ambayo tayari yameshafanya nini? Yameshatokea. Yaani anaambia kama alivyotabiria, ni maana yake ule utabiri umetimia. Ndio tafsiri yake. Kama alivyotabiriwa, akiwaanisha kwamba ule utabiri tayari umefanya nini sasa?
Umetimia.
Umetimia. Ndio maana ya nani? Ya Mathayo. Sasa yeye anasema angalia Mathayo anapo andiko limeutabiri hivi. Haya ni maelezo ambayo haelewi. Sisi hatupingani naye kwenye hoja kwamba je, Yesu ametabiriwa mara ngapi kwenye Biblia. Huo sio mjadala wetu. Kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Yaani vile vitabu vilikuwa mbalimbali. Watu wakachukua kitabu cha Isaya, wakachukua si cha nani, wakachukua si cha nani, wakaja wakaviweka pamoja, ndio wakaita nini? Biblia. Qur'ani sio mkusanyiko wa vitabu. Qur'ani ni kitabu kimoja tu alichoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ingekuwa Qur'ani yenyewe ni mkusanyiko wa vitabu, labda kuna kitabu cha Isaya mle, kuna kitabu si cha nani mle, cha nani mle, angeweza kuleta hiyo hoja kwamba je, humo kwenye hicho kitabu kilichokusanya vyote, je, kuna utabiri wa fulani?
Yaani kabla Muhammad hajaja huko, hivi vitabu vilivyopita vya nyuma vilivyokusanywa, huyo mtu katabiriwa.
Ajaja katabiriwa, hapo angekuwa na hoja. Lakini huwezi kutaka Qur'ani ndio imtabiri nani?
Yaani sawa sawa anakutaka kitabu cha kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo kimtabiri Yesu.
Yesu. Haiwezekani. Haiwezekani. Yeah, itakuwa ni hoja za kitoto.
Sa za
Ndio tuulize sisi eti kwamba tunataka utabiri wa Yesu ututolee kwenye Mathayo au kwenye Luka.
Mathayo.
Watoto tushangaa sisi. Unatakaje utabiri wa Yesu kwenye Luka?
Sawa, mimi nikuuliza kitu Bwana Ibrahim Bakonzi.
Naam.
Mathayo ni mwanafunzi wa Yesu.
Sawa.
Kazipata wapi habari za kuzaliwa mwalimu wake?
Unajua ukweli ni kwamba uandishi wa Biblia una matatizo mengi, lakini kwa kuwa leo sio mjadala wetu, watu wanatakiwa tu wajue kwamba iko siku tutakuja kueleza.
Sio ipo siku tutausema.
Unajua hii Biblia imefanyiwa mapitio zaidi ya mara 1000.
Kwa sababu huyu ni mwanafunzi wa Yesu.
Mapitio ya kurekebishwa. Ukisoma histori duniani iko hivyo. Hata kanisa Katoliki sasa hivi wako na mchakato mpya ambao wanajaribu kutaka kutoa toleo lingine la Biblia, kwamba wao wanaona kwamba kwa wakati uliokuwa nayo kama kuna kupitwa na wakati, yani kuna maneno kama yamepitwa na wakati.
Umepitwa na wakati.
Kwa hiyo baada ya miaka labda 200 watakaokuja kusoma Biblia nyingine huko baadaye wanaweza wasisome tena hii, wakakutana na vitu vipya kabisa.
Hawatosoma hii.
Na hata hivi sasa kuna Biblia nyingi ukizisoma, yani Maalim Shafi, unakutana na maelezo tofauti kabisa, hazisalimiani, yani hii kulia hii kushoto, ziko mpaka sasa hivi.
Hazisalimiani.
Lakini kwa sababu leo sio mjadala wetu, hatutaingia zaidi hapo.
Sawa, ipo siku tutausema.
Iko siku tutajadili hilo jambo.
Kwa hiyo kwenye utabiri Bwana Simba Ulanga hayupo sawa.
Hayupo sawa kabisa.
Na hoja yake ya pili alizungumza,
Hoja ya pili alizungumzia kuhusiana na Mariam.
yani Mariamu wa katika Qur'ani na Mariamu wa katika Biblia.
Na ni Mariam wawili tofauti.
Na katika hoja yake alisema Mariamu wa katika Qur'ani
Alizaliwa Maka na alikuwa anaishi Maka.
alizaliwa Maka na alikuwa anaishi Maka.
Tena alisema hivyo, sio kusema tu, amesema kwa mujibu wa Qur'ani.
Wa Qur'ani.
Yaani Mariam wa Qur'ani alikuwa anaishi Maka kwa mujibu wa Qur'ani, akajenga hoja.
Wa Qur'ani.
Kama Mariam alizaliwa Maka na alikuwa anaishi Maka, swali langu alivyouliza yeye, inakuwaje na wakati Mariam huyu wa Yesu anaonekana alizaliwa Yerusalemu huko, alikulia huko Israeli, vipi leo useme ni wamoja aliyakuwa huyo kwenye Qur'ani walizaliwa Maka?
Ndio.
Hiyo ndio hoja ambayo ameileta.
Alitoa sura ya 3
Alisoa sura kama aya mbili hivi. Kuna alitoa sura ya 19 pia aliitumia hiyo, lakini pia alitoa 3:33, 33, 37 kitu kama hicho.
3 aya 3 3:35 mpaka 37.
7 alitoa hiyo aya.
Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim falamma wada'tuha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'tu wa laysa dhakara kal untha. Ngoja tuanze 35.
Sawa.
Aliposema mke wa Imrani, Mola wangu mlezi, nimekuwekea nadhiri kilichomo tumboni mwangu kuwa wakfu, basi nikubalie, hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kuona.
Naam.
Basi alipomzaa alisema, Mola wangu nimemzaa mwanamke, Mwenyezi Mungu anajua zaidi aliyemzaa na mwanamme si sawa na mwanamke, na mimi nimemuita Mariam, nami namkinga kwako, yeye na uzao wake walinde na shetani aliyelaaniwa. Tena Mola wake mlezi akampokea kwa mapokeo mazima, akamkuza makuzo mema na akamfanya Zakaria awe mlezi wake. Kila mara alipoingia chumbani mwake alimkuta na vyakula, basi akamwambia, ewe Mariam, unavipata wapi hivi? Naye akasema, vinatoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mruzuku amtakaye bila hesabu. Pale pale Zakaria akamwomba Mola wake, akasema, ewe Mola wangu, nipe kutoka kwako uzao mwema, wewe ndiye unaisikia maombi. Hakuna neno kamba.
Sawa.
Sasa alitaka kuthibitisha hili, alijaribu kuthibitisha hili. Aliposoma hii aya, kwanza hakuna neno Maka wala hakuna neno Kaaba.
Hakuna neno Maka wala Kaaba. Yeye kasema kwamba Mariam aliishi Maka.
Sasa alitumia aya gani? Alitoka kwenye hii aya akaenda kwenye sura ya 19 aya ya 16.
Aya ya 16.
Hapo ndo akasema
Kwa hiyo hapa tunakubaliana kwamba Bwana Simba Ulanga anaongeza maneno.
hapo kwanza hakuna hilo neno, hakuna neno Maka wala hakuna neno Kaaba.
Na yeye alisema kwamba huyu Kato alikuwa
Unajua nikwambie kitu kimoja Sheikh Shafi, Simba Ulanga sio hapa tu. Ana kawaida moja anatengeneza kitu kinachoitwa mapamphlet yale.
Ndiyo,
Anaandika uongo mwingi sana. Siku moja nilienda Dodoma, nikawa na mkutano pale Dodoma.
ndiyo.
Akaja mtu mmoja na makaratasi yale ya Simba Ulanga. Sasa kila anachosoma kwenye ile karatasi lake, tukienda kusoma kwenye Qur'ani hakikuandikwa hivyo. Mwisho yule bwana akasema, au kuna Qur'ani nyingine? Tukamwambia hakuna nyingine. Shida ni kwamba huyo jamaa ana kanuni ya kusema uongo.
Uongo,
Sasa huu ni uongo.
ni uongo.
Sawa, ni uongo kabisa. Sasa akaja kwenye hii aya, sura ya 19 aya 16, akasema hapa ndio inaonyesha wazi kabisa anaishi Maka.
19 10 yuko msikitini Maka, Kaaba kabisa.
Sasa hebu irudie tuone kuna Maka hapo.
Haya, wadhkur fi kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fatakhadhat min duni hijaban farsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya.
Sharqia na sawia na
Tunatafuta Maka na Kaaba.
sawa
Na mtaje Mariam katika kitabu pale alipojitenga na jamaa zake upande mahali upande wa mashariki.
wa mashari ndio,
Unaelewa?
naam,
Makanan sharqia.
sharqia.
Hakuna neno msikiti.
Kwanza katika tafsiri hii sawa, Simba Ulanga kuna tafsiri ambayo Simba Ulanga amesoma. Simba Ulanga amesoma tafsiri ya Farsi.
Ya Farsi.
Farsi kule mbele ameweka kitu kinachoitwa bracket. Kwenye ile bracket ndo akaweka neno msikiti. Lakini kwenye original Qur'ani kwa maana ya Kiarabu chenyewe hakuna neno msikiti. Makana sharqia, hakuna neno msikiti, upande wa mashariki.
Sharqia. Makana sharqia.
Sasa yeye, twende kwa Farsi, tafsiri ya Farsi kwamba amesema kwamba Farsi anasema akawa upande wa mashariki mwa msikiti, yeye akasema Maka ndani ya msikiti.
Twende kwa tafsiri yake ya Farsi. Msikiti Maka tena ndani ya msikiti
Sasa hivi ni vichekesho kwa sababu hii aya, huu ni msikiti. Kwa Farsi aliposema upande wa mashariki wa msikiti, hapa alikuwa anakusudia Palestine, Bait al-Maqdis, msikiti wa Palestina ambao uko Israel au uko Palestine.
Palestine, Masjid Baitul Maqdis wa Palestine huko Israel au huko Palestine
Huu ndio msikiti ambao ulikuwa unakusudiwa na Farsi kwamba alikuwa mashariki mwa msikiti huo.
unakusudiwa.
Yeye akatia neno Maka, yeye akaongeza neno Kaba, wakati hayo maneno yote Maka na Kaba hayapo.
Maka, Kaaba,
Kwa hiyo hoja yake ya kuwafanya Mariamu wa Qur'ani na Mariamu kwenye Biblia wawe ni tofauti, kwa sababu huyu alikuwa anaishi Maka na huyu alikuwa anaishi Yerusalemu, Nazareti.
Haya. Kwa sababu Maka, Nazareti,
Hii ni hoja ya uongo.
Sasa kiukweli Palestina na Jerusalem, na Mariam kwa mujibu wa Qur'ani alikuwa Jerusalem.
Jerusalem. Kwa hiyo hoja yake hapo inakufa, kwa sababu Qur'ani pia inaonyesha alikuwa Yerusalemu.
Sasa twende kidogo tuone, yeye anasema alikuwa ndani ya msikiti.
Sawa. Sawa.
Akasema akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea roho wetu akajifanisha sawa na mtu. Mariam akasema hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu aniepushe nawe. Stori ikaendelea. Mtapataje mwana hali mwanadamu hajanigusa kwa njia yoyote? Malaika akamjibu. Basi akachukua mimba yake akaondoka nayo mahala pambali kabisa. Umeona?
Ndio.
Pale pale akatoka akaenda wapi?
Mahala pambali. Kwa hiyo huyu alikuwa pahala ambayo kama ni nyumbani ni wapi.
Pambali kabisa.
Baada ya kupata mimba yeye aliamua kujitenga. Na unajua kwa nini Mariam alijitenga?
Kujitenga.
Kawaida usishafi wewe ukiwa ni mtu mwema, alafu kuna tukio limetokea ambalo huna makosa, lakini tukio lile linaweza kuwa ni la aibu.
Kuna kitu nimecheka kidogo. Kwa hiyo Mariam alikuwa anaishi msikitini, sio?
Kwa akili zake, sawa, kwa akili zake. Kwa sababu ukikosa ukisikia mashariki mwa msikiti, mfano leo mtu anakwambia mashariki mwa Kariakoo, sawa, maana yake sio Kariakoo.
Sio Kariakoo.
Huyo mtu alikuwa mashariki mwa Kariakoo, maana yake upande wa Kariakoo na upande alioko yeye, kwamba Kariakoo iko wapi?
Kariakoo.
Iko mashariki, sio msikitini. Kwa hiyo hoja ya kusema alikuwa anaishi msikitini, alikuwa msikitini, hiyo ni hoja yake ambayo ameitoa kwenye akili zake.
Akili ndogo sana.
Kwa hiyo tunapata mambo matatu ameyatoa kwenye akili zake. Kwa Mariamu alikuwa msikitini, ametoa kwenye akili zake. Maka ametoa kwenye akili zake. Alikuwa sijui Kaaba, ametoa kwenye akili zake.
Ametoa kwenye akili zake.
Kwa hiyo ukiona mtu yoyote anatengeneza hoja kwa kutoa vitu kwenye akili Zake, sio kwenye Qur'ani au kwenye Biblia.
Zake.
Ni yeye anatunga mambo yake alafu anayachomeka kwenye vitabu. Ujue mtu ameshafilisika,
Yaani hana maarifa tena, maarifa yamekwisha.
ana hoja tena, maarifa tena. Sasa anaona njia pekee sasa ni kubunibuni uongo, ili mradi tu basi kuwadanganya Wakristo kwenye uongo.
Uongo. Na hii inasababisha kwa sababu Wakristo wenyewe baadhi yao ile chuki yao wakisikia vile kwa Waislamu wanaona ndo sawa sawa, hawataki kufanya utafiti.
Lakini kwanza hawataki kufanya utafiti. Akishaona vile ameongea, unaweza kuanza kusoma comment, anasema tumekuelewa sana mchungaji. Ukimuuliza ulichoelewa nini, hajui.
Nini
Kwa nini? Kwa sababu yeye kawaida Wakristo mara nyingi sana wanaitika tu ndio.
watu wakupokea tu.
Ndio maana unaona matukio mengi sana wanafanyiwa Wakristo ya ajabu ajabu, huku watalishwa majani, huku watapigwa makofi, huku watapigwa fimbo, huku watafanyiwa hichi katika manyumba yao ya ibada.
Pigwa makofi.
Wao wapo tu. Kwa nini? Kwa sababu wana kawaida ya kupokea kila kitu hata bila kuwa na nafasi ya kujiuliza kwamba hichi kitu kina usawa sahihi kiwango gani.
Kuna kabisa kabisa. Kwa hiyo hoja hii imekufa.
Haina msingi wowote.
Sawa. Hoja ya tatu akazungumzia
Hoja ya tatu ambayo alileta hoja dhidi ya Mariamu. Kwa Mariamu huyu kwenye Qur'ani ni dada yake Haruni.
ndio.
Tena alisema watu wamesema katika encyclopedia kwamba hilo ni kosa la kihistoria la Qur'ani. Hiyo ndio hoja ambayo pia aliileta kwamba hii huyu dada yake Haruni
Kwamba inaonekana Mariam sio dada yake Haruni.
Haruni, wakati Qur'ani inasema Mariamu ni dada yake, na ukiangalia huyu Mariamu kwenye Qur'ani dada yake Haruni, lakini Mariamu kwenye Biblia sio dada yake Haruni.
Haruni. Haruni.
Na akajaribu kuonesha kwamba Haruna na Musa walikuja zamani sana.
Ndio.
Vipi leo Qur'ani iseme kwamba Mariamu ni dada yake Haruni?
Harun
Kwa hiyo ni hoja ambayo pia alileta, ambayo pia kuna haja ya kuiangalia.
alizungumza. Sasa kiukweli hii ikoje?
Naam. Kwanza tusome Qur'ani, aya ambayo yeye mwenyewe aliitumia. Nafikiri alitumia Qur'ani sura ya 19 kama sikosei, aya 28. Tuangalie 28, kitu kama hicho, 19:28 alitumia hiyo.
19:28. Nisome 19:28. Qur'ani 19:28.
Ndio.
19 hii aya ya 28 hii hapa.
Ndio.
Bara billahi inasema ya ukhta Harun, ewe dada yake Harun.
Na sadakta. Sasa hapo unajua iko vizuri sana. Hoja yake imekuja hivi, kama Qur'ani inasema Mariam ni dada yake Haruni, sawa, wako ni Qur'ani, na wako kwenye Biblia Mariam sio dada yake Yesu, Mariam sio dada yake Haruni.
Ndio. Harun. Harun.
Lakini pia kuna muda mrefu hapa ulipita kati ya Haruni na Musa na kuja kwa nani? Kwa Yesu. Kwanza nakubaliana naye, kuna muda mrefu sana kati ya ujio wa Mariamu huyu mama yake Yesu na Haruni pamoja na Musa.
Ndio. Ndio.
Hiyo tunakubaliana naye, ni muda mrefu. Lakini hoja yake hakutaka kujiumiza kichwa kwamba kwa nini Qur'ani imesema Mariamu ni dada yake Haruni.
Harun, ndio.
Sio kila unaposikia neno dada kwanza linakuwa linamaanisha umezaliwa naye. Na sio kila mtu anaitwa baba mtu umezaliwa naye. Kwa mfano, leo naweza nikapita barabarani, sawa, nikakutana na mzee tu barabarani, babangu, nisamehe kwa kosa nililokutendea, sawa.
Ndio.
Sasa ukiona mtu kama Simba Ulanga, hatutaka kuangalia kwa nini nimemwita baba.
Ndio.
Je, kwa sababu ya kiwango cha umri wake unafanana na baba yangu? Au nimemwita baba kwa sababu ni baba yangu? Au nimemwita baba kwa sababu ni baba mdogo? Au nimemwita baba kwa sababu gani? Yeye moja kwa moja ataanza kudauti tu bila kujua. Sasa sisi Shafi, jambo la kwanza tuangalie makusudio ya Qur'ani kumwita Mariamu kwamba ni dada yake Harun.
Na hilo Farisi pale chini alilimaliza.
Ndiyo
Yaani Farisi alimaliza sababu dada huu sio udada wa baba na mama.
kabisa. Na udada ni kweli, udada ule Sheikh Shafi sio udada wa baba na mama.
Lile
Udada uliokusudiwa pale ni walakab, yani ni kwamba ni udada wa kutoka kwenye historia hiyo. Na hata Biblia inakubali hilo, inakubali kwamba Mariamu alitoka kwenye ukoo huo wa kina Haruni.
Ndio.
Na ule kwa nini alifananishwa na Haruni? Kwa sababu ya ule utu wao, yani watu ambao walikuwa na zile tabia za kiwema, sawa, uchamungu, Sawa, wanatoka kwenye ukoo huo wa Haruni. Kwa hiyo ndio maana akaitwa dada yake Haruni.
Harun.
Na haikuwa ina maana kwamba dada wa Haruni kwa maana wamezaliwa kipindi cha Haruni, au yeye na Haruni ni baba mmoja na mama mmoja.
Mmoja.
Na hiyo kwa Biblia pia inatuonesha kwamba hawa watu wote walitoka kwenye ukoo wa nani? Wa Haruni.
Harun, ndio.
Yaani walitoka pamoja na Haruni. Tutaiangalia Biblia inavyosema. Kwa mfano, ningeomba tuangalie Biblia kwanza katika ile andiko la Luka 1 mstari wa 5, tuanzie hapo.
Luka 1 mstari wa 5.
Tuanzie hapo ili tuondoe kwanza utata wa hili neno dada, tuone inakuwaje. Maana nasi tungeweza kuweka akili hiyo kwa huyu bwana ingeweza kuleta shida kidogo.
Luka 1 mstari wa 5 hii hapa.
Tuisome.
Zamani Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni.
Sawa. Twende katika swali la kawaida. Ukisema mkewe alikuwa mmoja wapo, hapa anazungumziwa Elizabeti, kwamba Elizabeti alikuwa ni uzao wa nani?
Elizabeti wa Haruni.
Wa Haruni. Tukaenda kwenye akili ya kawaida ya Simba Ulanga, tunasema Elizabeti amezaliwa na nani?
Na Haruni.
Maanake Elizabeti alikuwa ni uzao wa, maanake Elizabeti amezaliwa na nani?
Haruni. Sasa ukienda kwa mujibu wa akili yake kwamba Elizabeti kazaliwa na Haruni.
Kazaliwa na Haruni kwa mujibu wa akili ya Simba Ulanga.
Wa Simba Ulanga.
Sasa hebu tuangalie kati ya Elizabeti na Haruni kuna miaka mingapi imepita hapa? Kwa sababu ukumbuke Elizabeti ndo alikuwa kipindi kile kile cha Mariamu.
Mingi sana. Ndio.
Yaani Elizabeti na Mariamu wote walikuwa kipindi hichi kimoja na walikuwa wanatembeleana.
Kimoja.
Tutakuja kuona huko mbele.
Ndio.
Walikuwa wanatembeleana.
Ndio, ndio.
Lakini hapa Elizabeti anaambiwa ni dada yake na ni uzao wa nani? Kwa hiyo mtu akikwambia bwana wewe ni uzao wa Abdallah, maanake umezaliwa na nani?
Haruni. Na Abdallah.
Sasa swali linakuja, je, ni kweli Haruni amemzaa Elizabeti? Jibu hapana.
Hapana.
Hapa kinachokusudiwa ni ile silsila kwamba kutoka huko kwa kina Haruni mpaka katikati hapa kuna vizazi vingi vimepita, lakini kwa nini vimeachwa vizazi vyote hivi?
Vipi vimepita?
Ametajwa Haruni kwa sababu ya wema aliyokuwa nao nani?
Ndio.
Haruni, na wema aliyokuwa nao nani? Elizabeti. Hii inataka kuwaonesha kwamba huu wema mnauona kwa Elizabeti huu unaanzia kwa nani? Kwa Haruni.
Kwa Haruni.
Kwa ndio sababu ya kutajwa kwa nani? Kwa Haruni, kwa sababu Haruni alikuwa kuhani, amepewa heshima kubwa na Mungu. Kwa hiyo msimuone Elizabeti kama ametokea tu kuwa na wema. Msingi wa Elizabeti ni kwa nani? Ni kwa Haruni.
Harun.
Ndio maana ikasema uzao wa nani? Wa Haruni. Wakawacha watu wote hapa katikati. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mariam. Wameacha watu wote katikati, alafu akatajwa kaka dada yake Haruni. Lakini kwa nini Elizabeti anapoitwa ni uzao wa Haruni? Sasa nini Qur'ani ilimwita kwamba ni dada yake Haruni? Elizabeti na Mariam walikuwaje kwa mujibu wa Biblia?
Yaani kwa mfano Makonda anavyofanya tunasema mtoto wa Magufuli huyo.
Kabisa. Mtoto wa Magufuli huyo. Haimaanishi zile tabia zimepimwa, tabia za Makonda na tabia za Magufuli kwamba tabia zao zinafanana.
Ndio, Magufuli,
Kwa hiyo kusema huyu ni mtoto wa Magufuli wanamaanisha ya zile tabia.
na Magufuli, tabia zao.
Kwa hiyo haimaanishi kazaliwa na Magufuli. Mtu mwenye akili timamu anatakiwa akisikia mtu mwenye akili ndogo akisikia mtoto wa Magufuli anaweza kusema unaona Magufuli ni mtu wa Chato, Makonda sijui ni mtu wa wapi, amemzaa lini?
Magufuli.
Kumbe ni kwa sababu ya zile tabia.
Zile tabia
Kwa hiyo uzazi hapo uliofananishwa ni zile tabia za kiuchamungu alizokuwa nazo Mariamu na ndizo tabia za kiuchamungu alizokuwa nazo Haruni.
za kiucha Mungu. Mariam ndio dada yake Harun.
Kwamba na ndio maana akaambiwa wewe kaka yako hawakuwa hivyo, wazazi wako hawakuwa hivyo.
Wazazi wako hawakuwa hivyo.
Yani maana yake kuanzia kwa kina Haruni mpaka kwako wewe hawakuwa na hiyo tabia ya mambo ya hovyo. Wewe leo mambo ya hovyo umeyapata wapi? Kwa hiyo hapa kichwa kinazungumzwa zile tabia za kiuchamungu. Sasa hebu angalia Elizabeth na Mariam. Biblia inasema Elizabeth ni uzao wa nani? Wa Haruni.
Wa Harun.
Sasa muangalie Elizabeth na Mariam walikuwaje katika kitabu cha Luka hiyo hiyo 1 mstari wa 39.
Tuanze 39 moja kwa moja.
Ya tu 39 moja kwa moja.
Basi Mariam akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
Naam. Ndio. Ehe. Ehe.
Akaingia nyumbani mwa Zakaria akamwamkia Elizabeti.
Ehe. Akaingia nyumbani mwa Zakaria akamwamkia Elizabeti.
Mwa Zakaria akamwamkia Elizabeti.
Maana yake Elizabeti alikuwa ni mkubwa kuliko nani? Kuliko Mariam kiumri.
Mariam, kiumri.
Lakini huyu kaenda alipopata tu taarifa, ukianzia huko juu imeeleza alipopata tu taarifa ya mimba kwamba Elizabeti amepata mimba, kwa sababu hao walikuwa na udugu.
Ndio, ndio. Tuna udugu
Sawa. Akaenda moja kwa moja kwa ndugu yake kwenda kumwangalia kwa sababu amepata taarifa ya kupata nini?
Elizabeti.
Ya kupata mimba. Nini kiliendelea?
Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariam, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Ambayo ni Yahaya sasa.
Ni ya Yohana Mbatizaji.
Ndio Yohana Mbatizaji akiwa katika tumbo la Elizabeti, baada ya kusikia sauti ya Mariam akaanza kucheza mle kwenye ile tumbo.
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapata sauti nguvu, akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Sasa rudi juu uone Elizabeti na nani kuanzia hapo kwenye 38 nafikiri, uone je walikuwa na ujamaa gani yani.
Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka zake. Basi Mariamu akaondoka siku zile akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji wa Yuda. Ndio alipoenda kule kwa Elizabeth.
Sawa. Ukianzia juu huko andiko linasema Mariam alikuwa jamaa wa Elizabeti.
Eti oh.
Kwa hiyo Elizabeti na Mariamu walikuwa na undugu. Biblia inasema Elizabeti ni uzao wa nani?
Wa Harun.
Wa Haruni. Na hapo hapo Qur'ani inasema Haruni ni dada yake nani? Mariam.
Mariam.
Kwa maana gani sasa? Kama Elizabeti alikuwa na udugu na Mariam, maana yake pia na Biblia inasema kwamba Elizabeti ni uzao wa nani? Wa Haruni. Maana yake pia Mariamu alikuwa na undugu na nani?
Ndio.
Na Haruni, kama ilivyo Elizabeti alivyokuwa na undugu na nani?
Na Harun.
Na Haruni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii haikuwa inamaanisha kwamba eti ni dada yake wa kuzaliwa tumbo moja. Hapana.
Tena tazama jamaa yako Elizabeti.
Jamaa yako Elizabeti. Kwa hiyo 1:36 Luka.
1:36.
Kwa hiyo hawa Elizabeti walikuwa na ukaribu, wana udugu haswa na nani?
Wana undugu wa na Mariam ndo maana akalelewa na Zakaria.
Na Mariam. Na ndio maana alipopata taarifa tu kwamba tayari ana mimba, akataka kwenda kumuona, kwa sababu tayari amepata taarifa.
Dada yake
Qur'ani inasema Biblia inasema Elizabeti ni uzao wa nani?
wa Haruni.
Na Qur'ani inasema ni Mariam dada yake nani?
Haruni
Maana yake wote wamepelekwa kwa nani? Kwa Haruni.
kwa Haruni.
Kwa nini wamepelekwa kwa Haruni? Kwa sababu silsila zao, tabia zao, mambo yao yote yanatoka kwa Haruni.
Tabia zao, mambo ya kwa Haruni.
Hapa katikati kabla ya kufika kwa Elizabeti, kutoka kwa Haruni mpaka unakuja kwa Elizabeti, kuna vizazi vingi vimepita.
Vingi vimepita.
Vyote vimeachwa, wameruka kwa nani? Kwa Haruni moja kwa moja.
Yaani swali la kujiuliza Simba Ulanga, Elizabeti na Haruni imepita miaka mingapi?
Na katikati ya Elizabeti na Haruni kuna watu wangapi wamepita?
Wangapi? Lakini kaambiwa uzao wa
Haruni. Kwa nini hawakutajwa hao katikati?
kwa nini hakutajwa katikati?
Ameenda kutajwa Haruni kwa sababu ya uchamungu wa Elizabeti na uchamungu wa nani?
Haruni, kwa nini atajwa Haruni? Ndo sawa sawa kwa Mariamu, ya ukhta Harun. Wameachwa wote hapa, wameenda katika Haruni.
Waliopita katikati katajwa Haruni. Kwa hiyo hii haikumaanisha kama alivyoelewa Simba Ulanga kwamba hawa ni dada wa kuzaliwa.
Sio hoja bwana.
Kwa hiyo Simba Ulanga tumuombe mzee wetu, sawa, ana umri mkubwa lakini akae asome.
Asome.
Kusoma hakunaga umri, sawa, akae atulie, asome theolojia aweze kuelewa hizi articles za kiuandishi katika theolojia zinaandikwa katika misingi ipi.
Ndio. So, Ipi?
Isiwe tu mtu ambaye unakuwa na jazba. Unajua kuhubiri, hata mimi mara nyingi sana nafanya mijadala, sipendi kwa sababu nataka niuzungumze tu Ukristo, basi niuzungumze tu kwenye ubaya, hata kuto kuzungumzia ule uhalisia wa hoja ulivyo.
Kwenye ubaya tu hapana. Wa hoja ulivyo.
Yaani mimi nikitaka kuzungumza kitu nitazungumza kwenye misingi ya hoja ilivyo, sio nizungumze kwa sababu eti na chuki na Ukristo. Hapana. Hii itanifanya mimi watu watakaokuja baadaye, hata Wakristo wenyewe wakisoma, wale waliokuwa wasomi na kadhalika, wataona mimi ni mjinga. Na ndio maana hata wa Roman Catholic wameandika kitabu kizuri sana kinaitwa Wana wa Ibrahimu. Kile kitabu cha Wana wa Ibrahimu kimeelezea sawa Yesu na Isa kwamba ni mtu huyu mmoja. Na Simba Ulanga atakiwa aelewe kwamba kutofautiana kwa baadhi ya vitu vinavyotolewa kama ripoti kwenye Biblia na Qur'an havifanyi watu wawe wawili. Kwa mfano, leo Sheikh Shafi wewe anaweza kaja gazeti la Mwananchi likaandika historia yako Sheikh Shafi, likaja gazeti la Nipashe likaandika historia yako wewe Ustaz Shafi, lakini la Nipashe au la Al-Nuru au gazeti la Al-Huda lilipoandika historia yako, Al-Huda akaandika vitu vingine asivitaje kulingana na yeye mwandishi mwenyewe ameona azungumzie, asimame kwenye engo gani.
Ndio.
Lakini anaweza kuja Al-Nuru naye akaandika vitu vingine asivitaje. Lakini kuna vitu vingine unaweza wakatofautiana kwenye taarifa, huyu akaitoa taarifa hivi na huyu akaitoa taarifa hivi.
Ndio. Hivi.
Hii haifanyi Ustaz Shafi muwe wawili. Itakuwa gazeti moja liko sahihi na gazeti moja aliko sahihi, au magazeti yote yako sahihi.
Moja haliko sahihi, haliko sahihi.
Inategemea mwandishi aloandika makusudio yake yalikuwa Ni nini? Kwa hiyo hapa Simba Ulanga alitakiwa aje atuambie.
Unajua Bwana Bako, japo umezungumza kitu atakiwa watu wafunuke akili.
Ndio.
Kutofautiana kwa jambo hakumaanishi kwamba huyu sio mtu mmoja. Vimetokea ajali. Mmoja anasema imetokea ajali Morogoro, mwandishi mmoja anasema wamekufa watu 10.
Ndio.
Mwingine anasema wamekufa watu 15.
Ndio.
Yaani ile tofauti ya kufa sijui ajali, kwani ajali haijatokea?
Imetokea. Kinachotakiwa mjadala hapa, je, nani yuko sahihi kwenye ripoti ya hiyo ajali?
Na kwenye ripoti. Japo kweli limetokea lile.
Imetokea, lakini je, nani yuko sahihi?
Yuko sahihi katika hiyo.
Kwa hiyo hoja sio, na ndio maana hata kwenye Qur'ani shekhe, ukisoma Qur'ani kuna mjadala ambao mmoja huwa unaleta shida sana juu ya kifo cha nani? Cha Bwana Yesu.
Cha Bwana Yesu.
Sawa? Qur'ani haikatai kutokea kwa tukio.
Qur'ani
Haikatai kutokea kwa tukio la kuuawa mtu.
Lilitaka kufanyika tukio la kuuawa mtu.
Ukisoma Qur'ani inasema hivi, wa qaulihim inna katalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah wama kataluhu wama swalabuhu walakin shubbiha lahum.
Inna katalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah wama kataluhu wama walakin shubbiha lahum. Asante.
Shubbiha lahum hapa imekuja kwenye kitendo, kwamba kile kitendo kile kilifananishwa, yani kulitokea kitendo cha kuuawa mtu, lakini ni shubia, yani yule mtu kile kitendo watu wakiangalia hivi wanamuona yule Yesu yule kabisa anafanya nini?
Yule Yesu ndio.
Anauawa. Sawa, shubia lahum, walifananishiwa wale watu wakaona kabisa pale, yule si Yesu kabisa anauawa yule. Sasa inawezekana hapa sasa Mwenyezi Mungu aidha amlete mtu mwingine au aidha akuleteeni picha, sawa, ya mtu anayefanana kama Yesu, nyewe mnaona anauawa, aliyakuwa pale hakuna nini?
Picha. Yes.
Hakuna mtu. Mathalan anatoa mfano, yani unaletewa hapa Sheikh Shafi, ukiangalia mbele unaona kama kuna askari pale, mfano umelala kwenye ndoto. Yani ukilala usingizini unaweza ukaota kama kuna tukio fulani linafanyika, lakini ile tukio halipo, lakini wewe unaona kuna tukio. Yani unaweza ukaota leo Sheikh Shafi huko Marekani, tena umekaa na Joe Biden, mnakula pale kwenye ikulu ya Joe Biden, mnakula mishikaki, kuku, nini nini.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni shubiha, unafananishiwa hilo tendo kwenye usingizi, lakini kwenye uhalisia we hauko wapi?
Ndio. Hauko.
Ukiamka unajikuta mbona niko Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo umefananishiwa tukio fulani, lakini ile tukio halipo. Kwa hiyo wale watu waliokuwa pale waliona kweli tukio kwamba pale kuna Yesu anasulubiwa pale, yani yeye kabisa yule pale tunamuona. Na ndio maana walivyoambiwa wama kataluhu wama salabuhu, wakawa sasa kusulubiwa vipi? Mbona mimi si tumemuona? Ndio Mungu anasema sasa anawajibu hiyo hoja ya kusema mbona tumemuona, ndio anawaambia chini, walakin shubia lahum, msiwe na wasiwasi, tuliwafananishia tu, sio yeye.
Kwa hiyo kile kitendo cha kusulubiwa kimetokea kabisa.
Kilitokea. Kimetokea kabisa.
Kitendo cha kuuawa kimetokea.
Kimetokea kabisa.
Yaani Qur'ani haipingi hilo.
Haipingi hilo.
Kinachopinga kuwepo yule bwana pale.
Sio huyo. Walakin shubia lahum.
Kwa hiyo wale waliona picha ya Yesu imekuja pale anasulubiwa, kwa sababu Mungu kaileta labda picha ile ile ya Yesu pale.
Ile ile ya Yesu
Wale sasa ndo wametoka na akili Yesu kasulubiwa.
kasulubiwa. Sasa ukija kukutana na mtu wa namna hiyo unamwambia bana huyo hakusulubiwa, anakuelewa vipi?
Hawezi kukuelewa kwa sababu ile kaiona. Hapo pagumu sana kuelewa hapo.
Unaona hapo? Hapo ndo shida sasa ilipoanzia.
Huyu hawezi kukuelewa kwa sababu kaona.
Kaona. Alafu wewe unamwambia hapana, huyo sio
Huyu sio. Wakati Biblia inasema mtu mwenye haki ataokolewa mahala pake na muovu ataingia mahala pake.
na mwenye dhambi. Sasa ili uelewe sasa kwamba sio, inabidi sasa uanze kuyasoma maandiko kwa jicho la ufahamu.
Kwa jicho la ufahamu.
Ukisoma kwa jicho la ufahamu inakuwa, na unajua kwa nini pia kwenye msingi wa hii hoja Shashafi, shida nyingine ambayo inakuja Ukristo.
Bwana Bako zipagumu sana hapo.
Ukristo kama sisi Waislamu, ili uwe Muislamu unatakiwa uamini ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
La ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Na kwenye Ukristo, ili uwe Mkristo lazima uamini Yesu amekufa na kufufuka pale juu ya msalaba.
Kufufuka ndo msingi wa imani Ukristo.
Ndio msingi wa. Kwa hiyo Mkristo akikubali tu kwamba Yesu akufa na kufufuka, tafsiri yake Ukristo haupo. Ndio maana hii hoja inakuwa ni ngumu sana.
Ngumu.
Na hii hoja ameileta Simba Ulanga kwamba Qur'ani inasema Yesu hakufa, Biblia inasema amekufa. Kwa hiyo hawa hapo unaona ni wawili tofauti, huyu hakufa, huyu amekufa. Hii ni hoja ya kitoto kabisa.
Vya kitoto hii.
Sawa. Kuzungumzia mtu mmoja, hizi ni taarifa mbili tofauti kama tulivyosema mwanzo. Taarifa moja inasema amekufa, taarifa nyingine inasema hakufa. Hii haifanyi wawe wawili, lakini kuna taarifa moja iko sahihi, kuna taarifa moja iko haiko sahihi.
Na moja sio sahihi, haiko sahihi.
Kinachotakikana wewe hapo sasa ni kufanya uchunguzi, unafanya investigation kuweza kujua sasa nini sahihi, nini sio sahihi.
Nini sio sahihi?
Sio useme hawa ni wawili Kwa Simba Ulanga ni uelewa wake mdogo. Na hii hoja ya kufa na kufufuka tutakuja kuieleza kwa mapana na marefu.
Taisema vizuri.
Lakini leo kwa sababu sio mjadala wetu.
Leo kwanza nimwambie mtazamaji wangu hatujamaliza kipindi kwa sababu tulichofanya leo ni kucancel hoja za Simba Ulanga.
Naam. Kabisa.
Lakini tukatujua tunatakiwa tuje tuzungumze sasa, je, Yesu ndiyo Isa?
Kabisa, ajiandae.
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 Tutakuja tutazungumza Yesu ndiyo Isa. Lakini pili anazungumza kwamba majina, tafsiri ya majina, kwamba Isa ni weupe uliopindukia, Yesu tafsiri yake imetoka kwenye Yehoshua.
Ni kabisa.
Lakini hajui kudadavua kwa nini limetoka kwenye Yehoshua likafikia kuwa jina Yesu.
Kabisa, kabisa.
Ye hilo hajui, kwa sababu kwa kanuni Yesu akirudi leo ukimwita Yesu hageuki.
Kabisa, ajui.
Hajui kwa sababu sio jina lake, na kwa mujibu wa Simba Ulanga anasema jina lake ni Yehoshua.
Ajui hilo jina. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ukimwita Yesu hawezi kugeuka kwa sababu hajaliacha hilo jina duniani.
Asigeuka.
Si ndio maana yake hivyo?
Unajua Sheikh Shafi, Simba Ulanga ana hoja ya kitoto kabisa. Anasema hivi kwamba Qur'ani imesema huyu anaitwa Isa.
Isa.
Lakini ukisoma Biblia ameitwa Yesu. Kwa nini kwanza iitwe huku Yesu na huku Isa?
Isa.
Kwanza Sheikh Shafi, watu wanatakiwa waelewe. Isa kwenye asili kabisa, Isa ni jina ambalo linatumika pia na Waarabu.
Ndio, ndio.
Lakini kwenye asili kabisa Isa linatumika, ni jina linalotumika hivi sasa na mataifa matatu. Hispaniola wanatumia neno Isa.
Ndio.
Ebru, Kibrania wanatumia neno Isa. Waarabu wanatumia neno Isa. Lakini neno Isa asili yake kabisa ni Kiibrania, sio jina lenye asili ya Kiarabu.
Ndio. Ya Kiarabu.
Waarabu wamekuja kulitumia baadaye, baada ya kuwa ni jina ambalo sasa limekuwa lina nabii likaingia kwao, kama vile sisi wa Tanzania leo tunatumia neno Isa tulio Waislamu na majina haya tunayatumia, lakini sio asili ya sisi watu weusi.
Ndio.
Kwa sababu tu ya Uislamu ndio tunatumia, na ndivyo ilivyo kwa Waarabu, kwa sababu ilikuwa ni jina la Nabii Isa na wao wakalitumia.
Ndio. Isa.
Lakini kwenye asili yao kabisa hili ni jina lenye asili ya Kiibrania.
Ndio. Ibrania.
Kitendo cha jina hili kuwa na asili ya Kiibrania linatosha kuwa hili ni jina la Yesu.
La Yesu.
Kwa nini? Ebrania hawapatikani nje ya maeneo ya Israeli, kwa sababu historia ya neno Ebru manake ni muhamaji.
Ndio. Muhammad.
Hao watu walitoka Uru wa Ukaldao ambao ni Ibrahimu, akaenda Kanaani.
Ndio. Ndio.
Alipofika Kanaani pale, kipindi hicho ikiwa yote ni Sham.
Yote Shamu.
Alipofika pale Kanaani sasa, baada ya kufika pale sasa, ndio wale wenyeji wakawa wanamwambia huyu ni Muebrania, yani huyu ni muhamiaji, sio mwenyeji wa hapa.
Mhamiaji. Lazima wajue kabila la Ibrania asili yake na maana yake.
Maana yake wakamwita huyu ni Muibrania. Sasa ikachanganyika ile lugha ya Kiiraki na lugha ya wenyeji, zilipochanganyika ndio ikazalika lugha nyingine inaitwa lugha ya Kiibrania, ambapo huyu Yesu kwenye historically anatokea kwa Isaka, ambapo haya majina yakawa yanatumika huko.
Ibrania. Ndio.
Kwa Qur'ani ikatumia jina hilo la kumwita Isa kwa maana hivyo. Lakini tatu, Simba Ulanga alikuja na hoja akasema Yesu ili jina limetoholewa, lakini yeye akaenda kusema ambayo sio kweli.
Sio
Ili jina limetoholewa kwenye neno Yehoshua.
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 Kwa mfano tukiliandike hapa ye na nane atatusaidia editor huko kuliandika Yehoshua kwa maana hii.
Tuandike neno Yehoshua. Yehoshua. Sawa. Kwa maana hiyo. Lakini yeye akasema kwamba limetoholewa kutoka kwenye neno Leus.
Leus. Yeye alisema Leus.
Leus. Lakini alishindwa kutuonesha ili neno Leusi limepatikanaje? Yani kutoka kwenye neno Leusi. Unajua ukizungumza neno kutohoa, maana yake ni lazima kuna herufi zilikatwa kutoka kwenye hilo neno, sawa, likapatikana hilo neno.
Leus mpaka kuja kwenye Yesu. Ndio.
Unaona? Kama vile Waarabu wa Kristo wanamuita Yehoshua.
Yehoshua.
Yehoshua. Sasa hili neno Yehoshua, sawa, na Yehoshua, sawa, haiwezi kuwa Leusi.
Hawezi kuwa Leusi. Hili inafanana Yeshua na Yoshua yanafanana.
Haiwezi kuwa Yehoshua, maana yake ni jina moja.
Na Waarabu nao kuna herufi wa hawana.
Wameawana kwa sababu Waarabu hapo kuna kitu kama aini zimeingia hapo.
Aini.
Sasa Yehoshua kwa Waarabu kuna kazi kidogo kutamka hilo neno, lazima ije ingie aini hapo kwa sababu ya ukosefu wa zile herufi. Na kwenye Kiswahili pia tumelitoa kwenye neno Yoshua, kuna herufi hapo lazima zilikatika.
Sasa Wagiriki katika neno Yehoshua hili kuna herufi Wagiriki hawana.
Hawana Wagiriki.
Kwa hiyo Wagiriki hawana H.
H. Na hiyo ikafa.
Ukifuta H. O hawana, unafuta.
Hawana. H hawana.
H nyingine unafuta. A hawana.
A hawana. Kwa hiyo ukitoa hizi herufi katika kulitamka sasa ndio likaja kutamkwa na Wagiriki kwa maana ya Yesu.
Yesu.
Wakawa wameliteua kutoka kwenye neno. Kwa hiyo Simba Ulanga anatakiwa ajue hawajatoa kwa neno Leusi.
Yehoshua. Eusi
Ndio maana mimi najiuliza huyu Simba Ulanga uchungaji huu ameupataje?
Hamna kitu kabisa.
Na huu shida ni uchungaji wa bila kusoma. Ukiwa mtu usomi, umekuja tuseme watu wamekupenda ukapata uchungaji ukavaa kile kidude cha hapa, inakuwa ni shida. Ndio kama hii ya Simba Ulanga. Kwa hiyo hili neno Yesu limetoholewa kutoka kwenye neno Yoshua, sio kwenye neno Leusi.
Yehoshua. Leus, hakuna historia hiyo.
Kwa hiyo kwanza haelewe. Lakini tatu akaleta hoja kwamba neno sijui Leusi maana yake akasema ni Mwokozi.
Mwokozi.
Mwokozi. Sasa Yesu haitwi hivyo tu, anaitwa kwa majina mengi sana. Yesu anamuita Jesus. Kwani Jesus maana yake Mwokozi?
Yaani kwa Kiingereza Jesus ni Mwokozi.
Kwa Kiingereza anaitwa Jesus, ni Mwokozi. Aje atuambie kwamba je, neno Jesus Kiingereza maana yake Mwokozi? Yeah? Lakini pia Yesu hana maana moja tu kwenye uitwaji wake. Amesoma andiko la Mathayo 1:18. Sawa, chini ameitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja.
Nasi.
Kwa hiyo sio maana moja kwenye maisha ya Yesu, ni Yesu ana maana nyingi sana.
Alafu ili Mungu pamoja nasi lisiwape shida. Hata Muhammad kule alisema inna Allaha maana, Mungu yuko pamoja nasi.
Ndio pamoja nasi. Mungu pamoja nasi ni sawa sana kusema ile Yohana 10:30, mimi na Baba tu umoja.
Umoja.
Kwa maana hichi mnachoniona mimi nakifanya kinatokana na nani?
Na Baba na Mungu.
Na Mungu. Yaani mimi siwezi kujifanyia kitu mwenyewe isipokuwa Mungu ndio ametaka mimi nifanye. Ndio katika Yohana ile 5:37 akasema mimi siwezi kusema neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya kweli, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu bali mapenzi yake yeye.
Kama nisikiavyo ndivyo nihukumu, kwa sababu siyafati mapenzi yangu mwenyewe, aliyenipeleka.
Ndio maana hiyo kilichokusudiwa. Kwa hiyo ndo akasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Lakini pia Yesu kuna pahala anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, pindi nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu.
Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ukiangalia neno Isa, Isa maana yake ni nuru, weupe uliopitiliza.
Ndiyo. Pitiliza.
Ndio maana ya neno Isa.
Nuru.
Na Yesu mwenyewe anasema yeye ni nani?
Ni nuru.
Yeye ni nuru. Na Isa ukiangalia tafsiri yake ni nuru, yani ni weupe uliopitiliza, weupe uliopitiliza, mwangaza mkuu ambao katika lugha ya Kiswahili tunauita nani?
Ndio pitiliza. Mwangaza mkubwa.
Nuru.
Nuru.
Kwa hiyo Qur'ani imemtambulisha kwa jina hilo la nuru. Sasa shida iko wapi? Na Yesu mwenyewe anasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ulimwengu nilipokuwa ulimwengu.
Ingekuwa kama jina la Qur'ani limeleta maana tofauti kabisa ambayo haiendani na Yesu, tungesema huyu sio yeye, huyu ni mwingine.
Huyo sio yeye.
Lakini maana ile ile. Na hata kama Qur'ani ingeleta maana tofauti kabisa, tusingesema pia ni mwingine moja kwa moja, tungefanya utafiti kujua, je, Qur'ani imekosea kumzungumzia huyu mtu au haijakosea, au Biblia ndio imekosea kumzungumzia huyo mtu.
Au Biblia ndio imekosea, ndio imekosea.
Ndio tungeenda kuangalia hapo. Sio tu tungekuja kusema tu ni wawili kwa sababu eti kuna utofauti. Utofauti peke yake haufanyi kitu kuwa wawili, bali utofauti unaweza ukawepo na mtu akawa mmoja, lakini wanaotoa taarifa juu ya huyo mtu ndio wakawa wametoa taarifa kimakosa.
Asante sana, alhamdulillah tumeshiba sana.
Ndio.
Na niwaambie tu wasikilizaji, Ipi?
Lakini kabla tujamaliza, kuna nukta moja muhimu. Simba Ulanga hii hoja aliimaliza mwenyewe.
Alikuwa anataka kuisahau hiyo.
Ni nukta muhimu sana hiyo, hatuwezi kuiacha hiyo Sheikh Shafi.
Alitoa hadithi ya Mtume inayosema kwa bahati mbaya watu wote walishindwa kumsilimisha shetani isipokuwa Mtume Muhammad alimfanya shetani kuwa Muislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa Simba Ulanga ndo alimaliza mada yenyewe yote.
Hii mada yote aliimaliza Simba Ulanga. Sasa ndugu msikilizaji,
Na director itazame hiki kipande alafu awe anakiweka sana.
hichi kipande ni muhimu. Ni muhimu sana. Director asiache kukiweka hichi kipande, kwa sababu hichi kipande kimekuja kujibu hoja yake.
Hoja yake.
Yaani ameweka hoja mwenyewe alafu akaijibu mwenyewe.
Yaani wakati anajibu kama vile kushambulia, yani kama kudhihaki, si ndio hivyo bwana?
Akajikuta anajibu.
Akajikuta anajibu.
Unajua nini? Ni kama nimesema mwanzo, malengo ya Simba Ulanga anachuki sana na Uislamu.
Anachuki.
Sasa lengo lake, kusudio la hapo la Simba Ulanga lilikuwa ni kudhalilisha Uislamu.
Uislamu.
Akasema, akanukuu hadithi inasema shetani mwenyewe alishindwa. Yani Adam, manabii wote walishindwa kumsilimisha shetani, lakini Muhammad ndiye aliyemsilimisha shetani.
Adamu wote walishindwa kufanya lakini Muhammad.
Akanukuu hiyo hadithi. Hapa akajenga hoja kwamba sasa huyu shetani kasilimishwa na nani? Na Muhammad.
Na Muhammad
Sasa kwa sababu shetani amesilimishwa na Muhammad, atakuwa anasali wapi? Akasema atakuwa anasali msikitini.
msikitini.
Sasa Waislamu wakachungulia, wakaona tukiandika kwenye Qur'ani Yesu, Kule msikitini tutakuwa tunatamka Yesu.
Mm. Mm.
Tukitamka Yesu msikitini, yule shetani alosilimu ambaye yuko msikitini atakimbia, apatani na jina la Yesu.
Shetani. Eh. Kwa sababu hapatani na jina.
Ili asikimbie, Waislamu wakabadilisha, wakakwepa, wakaondoa neno Yesu, wakaweka neno Isa.
Eh. Wakakwepa. Eh. Yesu wakaweka Isa.
Kabla tujaja kuangalia kwanza hii mambo ya kusilimishwa, Simba Ulanga anasema Waislamu wamekwepa, badala ya kumwita Yesu wakamwita Isa.
Mm. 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 Isa. Mm.
Tafsiri yake nini?
Mm.
Simba Ulanga anakubali sasa kwamba Yesu ndiyo Isa, isipokuwa Waislamu wamekwepa, badala ya kumwita Yesu wakamwita Isa.
Mm. Isa. Mm. Mm. Wamemwita Isa.
Kwa hiyo hoja yake ya kudai kwamba Yesu na Isa ni wawili tofauti, mwishoni yeye mwenyewe anaiondoa tena.
Mm.
Anasema Waislamu wamekwepa, wameona wakimwita Yesu kule msikitini kule, yule shetani amesilimu, atakimbia kule msikitini kwa sababu jina la Yesu linamuumiza shetani.
Anaiondoa. Mm. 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 Mm.
Kwa kuwa linamuumiza shetani atakimbia, ili asikimbie ndio wakaona tusimwite Yesu, sasa tuandike Isa. Hiyo ndio hoja ya nani? Ya Simba Ulanga.
Bakozi pagumu hapo kupaelewa na panataka ufafanuzi mkubwa sana ili watu tuwaelimishe.
Sana kabisa, panataka utulivu.
Utulivu uelewe. Simba Ulanga anasema Waislamu badala ya neno Yesu wakaweka neno Isa, na walichokuwa wanakikwepa katika Qur'ani kuandika neno Yesu kwamba Muhammad alimsilimisha shetani, na yule shetani aliyosilimishwa akawa Muislamu.
Sawa. Naam. Sawa. Ndio.
Kwa kuwa Waislamu wanaswali msikitini, shetani naye ataswali wapi?
Ndio. Msikitini
Lakini Simba Ulanga anasema shetani ni muoga kwa jina la nani?
la Yesu
Kwa hiyo kule tukisoma Qur'ani tukitaja jina la Yesu, shetani atafanyaje? Kwa hiyo sasa Waislamu wakatumia ujanja, wakatoa neno Yesu.
atakimbia,
Kwa hiyo anakubali kwenye Qur'ani kulikuwa na neno linaloitwa Yesu kwa mujibu wake.
wakaeka Isa. Yesu kwa mujibu wake
Sasa anakubali kwamba Yesu na Isa ni kitu hiki, ila sisi tumeondoa neno Yesu kwa kukwepa jambo letu.
kimoja. Yesu mkaeka neno tukaweka neno Isa. Kwa hiyo hoja yake sasa ya kusema ni wawili tofauti ameimaliza yeye mwenyewe.
Tofauti amemaliza mwenyewe.
Isipokuwa sasa hatuwezi kuacha kidogo kuliweka sawa hili.
Ndiyo, ndiyo.
Watu wanapaswa kuelewa kwamba Qur'ani inatueleza mashetani katika namna mbili, minal jinnati wan nas, kwamba mashetani ni miongoni mwa majini na watu.
Ndiyo. Wanas, na watu.
Kwa hiyo wako majini ambao walomwasi Mwenyezi Mungu wanachukua sifa ya kuitwa mashetani, na majini na wabinadamu ambao wamemwasi Mwenyezi Mungu wanachukua sifa ya kuitwa mashetani.
Mm. Ndiyo. Mashetani, ndiyo.
Sasa wako majini ambao hawakufanikiwa kusilimu, majini ambao hawakufanya nini?
Mm. Mm. Ndio.
Hawakusilimu. Kwa mfano ukisoma Qur'ani sura ya 72, sawa, aya nambari kuanzia aya nambari 7 mpaka namba 11,
Mm. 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 Sema limekune wa anna minna, wapo sisi katika sisi waliosilimu na wapo waliokengeuka
na wako sisi ambao waliokengeuka. Kwa hiyo hao majini waliosilimu walikataa kusilimu katika zama zote hizo za huko nyuma.
zote.
Alipokuja Bwana Mtume Muhammad wakasikiliza ujumbe, hawa majini wakaona bora wasilimu, wakasilimu.
Mm. Mm. Wasilimu na sio dhambi kusilimu.
Na sio dhambi kusilimu, kwa sababu kusilimu maana yake ni kuacha yale matendo mabaya na kuanza kutenda matendo mema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa alokusudiwa shetani sio yule Ibilisi aliyotoka kule kuanzia kipindi cha Adamu, sio huyo ambaye amekusudiwa hapa kwamba alisilimishwa, ni hawa majini wengine ambao walisilimu.
Mm. Wengine. Silimu
Na ukisoma Biblia watu wanatakiwa waelewe kama majini wote ni wabaya.
Mm.
Kwenye Biblia, kwenye lugha ya Kiingereza kuna neno linaloitwa unclean spirit, roho chafu, pepo mchafu.
Mm. Mm. Chota cha
Kwa hiyo andiko linasema kusoma kwenye Biblia, mapepo wachafu kila walipomuona Yesu walianguka chini wakalia wakisema, wewe ni mwana wa Mungu.
Mm. Mm. Walianguka mbele wakalia wakisema, wewe ndiye mwana Mungu.
Mapepo wa kwa hiyo mapepo wachafu ndio wana kawaida ya kumwambia Yesu wewe ni mwana wa Mungu.
Chafu wa Mungu.
Lakini tunakuja kwenye hoja moja hapa.
Mm.
Hao mapepo wachafu, kama mapepo wote ni wachafu, kwa nini tuseme mapepo wachafu? Yaani
Kwa nini yani kama mapepo wote ni wachafu, kwa nini tusiseme mapepo tu inatosha kujua hawa ni wachafu?
mfano huwezi kumzungumzia mwizi ukasema mwizi mbaya alikwenda kwa Juma. Hauwezi kusema hivyo. Ukishasema neno mwizi mbaya, tafsiri yake kuna wezi wazuri.
Wazuri.
Kwa hiyo ukishasema mapepo wachafu, maana yake kuna mapepo wasafi.
Mm. Wasafi. Mm.
Sasa kama Wakristo wanataka kujumuisha mapepo wote ni wabaya, kwa nini Biblia imetumia neno mapepo wachafu?
Mm. Wachafu. Isiseme tu mapepo.
Isiseme tu mapepo, kwa sababu ukishasema mapepo wachafu tafsiri yake wako wasafi.
Mm. Wasafi. Mm.
Kwa hiyo hao majini wako wazuri na hao majini wako wabaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale majini waliokuwa wabaya waliposilimishwa na Mtume Muhammad, ambao waligoma kusilimu katika zama zote hizo, ndio wanazungumzwa kwamba alipokuja Bwana Mtume Muhammad akawapiga dawa au majini wakafanya nini? Wakasilimu, wakatoka kuwa mapepo wachafu, kisha wakawa mapepo wazuri, kama Biblia inavyosema, mapepo wachafu kila walipomuona Yesu walianguka chini kumsujudia, wakilia wakisema wewe ni mwana wa Mungu.
Wakasilimu kuwa mapepo wasafi wakilia. Kwa hiyo hapo tumegawana 50-50 hapo.
Hapo 50-50.
Wapo Waislamu wanasema Yesu sio mwana wa Mungu, wanasema Yesu sio, na wako majini nao wanasema Yesu mwana wa Mungu.
Waislamu tunasema Yesu sio mtoto wa Mungu. Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wako majini wanasema Mungu hana mtoto, na wako majini wanaosema Mungu ana mtoto.
Ana mwana mtoto
Lakini Biblia inasema wanaosema Mungu ana mtoto ni mapepo wachafu.
wachafu
Sasa Wakristo wanatuambia wana mahusiano gani kati ya wao na mapepo wachafu mpaka wanakubaliana na hiyo imani yao imekuwa ni imani moja
na mpaka wamkubali Mungu Yesu. Haya bwana Wakristo, mtatuambia mna mahusiano gani na mapepo wachafu mpaka mnakubaliana ima. Wallahi leo tumekula raha sana, lakini nikwambie mpenzi, usiache kusubscribe hapo juu na mtumie mwili. Lakini chengine, Waislamu tunaomba sapota kubwa sana.
kabisa kabisa kabisa
Ndugu yangu Ibrahim karudi na tutakuwa naye katika hiki kipindi kizuri sana, na tuna safari sasa za mikoani kwenda kutangaza dini ya Mungu.
kabisa kabisa kabisa.
Sapota yenu nyinyi ndio itatufanya sisi kutuweka sawa. Una neno la mwisho ndugu yangu?
Amin. Neno la mwisho ni kusisitiza tu hilo jamani, kazi ya dini ni ngumu, sio nyepesi. Kuna wakati mwingine watu wanatuambia kwamba mbona hatuendi sana vijijini na kadhalika. Maisha ni magumu ndugu zangu, maisha ni magumu.
Magumu sana.
Utafute hela ya kula, upate muda wa kwenda huko, unaenda na nini? Kwenda lazima uhakikishe kwanza una cha kuacha nyumbani. Ukishakiacha nyumbani ufunge safari, uende huko vijijini, lazima utafute usafiri, uende huko. Ni kazi kubwa, sio kazi ndogo. Na sisi sio matajiri. Sisi ni watu ambao tu ni maskini na kadhalika, maisha yetu ni ya kawaida. Kwa hiyo tunakuwa na wakati mgumu. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha katika riziki zako, basi unayo nafasi ya kuhakikisha. Wakati mwingine sio lazima mwambie bana shekhe, na safari mimi nitatoa bajeti ya safari yenu, kama mko tayari kwenda vijijini kula kwenu, hela ya kuacha nyumbani, nitakaa siku kama siku 5, basi siku 5 zote gharama yake mimi nitafanya, nendeni mkafanye kazi ya Mungu.
Ndio.
Sisi tuko tayari kwenda pahali popote, na utatumiwa zile video na kadhalika, utaona kazi ya Mungu inavyoenda kufanyika. Kwa hiyo una nafasi, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, basi usisite, tuunge mkono katika juhudi ya kutangaza kalma tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo kubwa zaidi ninawashukuru kwa kutufuatilia na niwaombe muendelee kufuatilia vipindi vingine mbalimbali ambavyo vinakujia kupitia channel hii ya Sheikh Shafi Online TV inshallah.
Basi hapa bwana, kuna safari ya Kihurio, Wakristo wamevamia kule wamertadisha.
Naam.
Kuna safari ya Kilwa, Wakristo wamevamia wamertadisha.
Kabisa.
Kuna safari ya Songwe, Wakristo wamevamia wamertadisha.
Kabisa.
Na hapa nina Biblia hii bwana Ibrahim, hujawahi kuiona, ya Kimatumbi. Wakristo wametoa Biblia ya Kimatumbi, wazungu wametoa.
Oh. Unajua Wakristo wanafanya kazi kubwa sana kuangalia ule ukanda wa pwani, kwa sababu ndio ukanda una majority makubwa sana, kwa asilimia takriban 90 au 80 wakazi wake ni Waislamu.
Kabisa. Tisini.
Kwa hiyo kumekuwa na jitihada kubwa za miaka mingi za kuhakikisha Wakristo watu wanaritadi wanatoka kwenye Uislamu wanakwenda kwenye Ukristo.
Wanaingia kwenye
Kwa hiyo hizo zote ni jitihada ambazo wanafanya kuhakikisha kwamba watu wanatoka kwenye Uislamu. Ni jitihada zote hizi. Hizi jitihada, ndugu yangu Muislamu, zisipokabiliwa zitaleta athari kubwa sana kwenye jamii ya Kiislamu, kwa sababu watu wengi ujue hawajasoma, hawaelewi.
Kubwa kubwa sana.
Kwa hiyo lazima sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa kaupeo fulani kakuelewa, tuhakikishe tunaihami dini. Hiyo ndio jukumu letu la kulifanya ambalo Mwenyezi Mungu ametuchagua tuweze kulifanya. Kwa hiyo nikuombe inshallah, popote pale ulipo, saidia safari hizi ziweze kukamilika, watu wafike huko wakafanye kazi ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah inshallah.
Waislamu ndugu zangu wa chaneli yetu, mambo ndo hayo, lakini hii ni part 1. Bado hatujakwenda kuzungumza kwa mujibu wa Qur'ani Yesu na Isa kukuletea vipengele. Kwanza tumemcancel huyu bwana na maarifa yake madogo na kumwambia vigezo ulivyotoa havifanyi kuwa watu wawili tofauti.
Sawa sawa. Kwa sababu hata kigezo kimoja toa kazi. Nasema kazi zao, tuangalie kazi zao. Ukiangalia kazi walizozifanya kwenye Qur'ani, na Isa Mwenyezi Mungu ameeleza kazi zake: kufufua, kuponya watu mabalanga, kufanya nini, zote na zile zile ndo zimeelezwa na nini? Na Biblia.
Katika 2:22 Matendo.
Kwa maana ya kazi, ukiziangalia kwa maana ya kazi, kazi ndio zile zile ambazo alizokuwa akizifanya na ndizo zimeelezwa kwenye Qur'ani.
Ndio zile zile. Yaani kwani nabii akija duniani huwa anafanya kazi gani?
Kazi kubwa ya nabii ni moja tu, ile aliyosema Yesu katika Mathayo sura ya 4 aya ya mstari wa 43. Alisema kwamba imenipasa kuihubiri Injili katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Kuhubiri.
Kwa hiyo sababu kubwa, kazi kubwa manabii wanakuja kufanya ni hiyo alosema Yesu, Mathayo Sura ya 4 mstari wa 43, imenipasa kuhubiri Injili katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Nalitumwa basi. Yes. 43. Basi.
Hakuna kazi nyingine nabii anakuja kufanya isipokuwa ni kufanya kazi ya utume aliyetumwa na Mungu. Basi.
Basi inshallah tuombe shukrani na tufuatilie katika part 2 yetu ili uweze kustafidi na kufaidika sana kwa sana kwa sana. Usiache kusubscribe hapo juu na namba zetu zitapita chini ili uendelee kula vitu zaidi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.
Unaona mwenye karekodi kaenda kule.
Tabia atakata tena.
Yeah.
Sasa Sheikh Shafi, mimi sasa hivi nataka nichukue simu yangu hapa.
Wewe unaenda.
Kesho bana nina simu yangu.